Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Naam, ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa asubuhi ya mapema kabisa Julai 6. Tumekutana katika meza ya magazeti. Mimi naitwa Ali Upuju, niko na jopo langu kabisa la uchambuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile kimichezo. Niko na Mkunga, naona leo amepiga kanzu. Leo sio Ijumaa lakini shehe wangu. Au wewe vazilo siku yoyote.
Kanzu haitazami unavaa lini. Watu wengi mme kwenye vichwa vyenu kanzu unapaswa kuvaa Ijumaa.
Mm.
Yaani kwa nini Ijumaa?
Hiyo Uarabuni ni vazi la kawaida.
Kawaida kabisa kama unavaa shati yako.
Daily.
Sawa sawa. Niko na Msudani wa kuchovya. Vipi?
Mm.
Kwema?
Msudani
Wa kudownload.
Wa kudownload, wa Photoshop.
wa Photoshop. Niko mzima kabisa.
Mzima kabisa. Naona umejikunyata.
Kabisa kabisa. Unajua hali ya hewa sasa hivi, unajua tuko katika msimu huu wa baridi baridi, mwezi
Wa baridi.
Okay.
wa 6 wa 7 unakuwa kuna baridi baridi. Kwa hiyo najua hivyo.
Sawa sawa. Bila kusahau tuko na Bibi Kigoli Betha
Mm. Mm.
Mlimbwende wa Manara
Mlimbwende.
Eh.
Sawa sawa.
TV.
Mimi niweze kuwakaribisha kabisa katika meza ya magazeti. Leo tuko na magazeti manne. Tuko na gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii na bila kusahau Habari Leo.
Mm. Mm.
Na tukimaliza kabisa tutamaliza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Sasa tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi.
Mm.
Naona kuna habari picha hapa nyingi nyingi, tukiona Samia Suluhu Hassan amrejesha Kitila baraza la mawaziri.
Mm. Mm.
Na vile vile kuna habari nyingine inayosema kwamba kivumbi kipya bandarini.
Mm.
Bila kusahau kuna habari nyingine inayosema kwamba Mkenge, kuna ajali nyingi sana zinatokea sasa hivi
Mm. Mm.
Ya kabisa.
mikoa mbalimbali.
Eh. Mm.
Kuna ajali ambayo ajali ilivyoua takriban watu 7 mpakani
Mm.
Tunduma.
Tunduma.
Mm. Unakumbuka hii juzi wakati wamefungiwa mabasi ilikuwa 50 na kitu, 53 kama
Yeah.
53, 54.
sikosei, sikumbuki idadi, lakini ni kwa sababu ya hizi safari.
Na basi gani hiyo?
Ili alieleza vizuri, watu 7 wamefariki dunia na wengine 14 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha lori, daladala, bajaji na bodaboda katika eneo la mpakani Tunduma mkoani Songwe. Hii habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 3.
Mm. Eh. Mm.
Lakini vile vile tuizungumzie hii issue ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Eh. Eh.
Jana ameweza kumrejesha Kitila Mkumbo
Mm.
Kitila.
katika baraza la mawaziri.
Nadhani tuko kwenye ile ile building better tomorrow. Mheshimiwa Rais anaonyesha kabisa dhamira yake ya kuendelea kuleta maendeleo, kwa sababu swala hili miongoni mwa wabunge ambao wamejitahidi sana kuleta mijadala ya kuelewesha watu ni Mheshimiwa
Okay?
Mheshimiwa Kitila.
Kitila. Na ni profesa msomi, anajua kuchambua masuala hayo. Kwa hiyo nadhani kwa hekima yake mwenyewe Mheshimiwa Rais amewaweka hawa watu, tunategemea mambo mazuri, na tukiangalia tuko katika mwaka mpya wa fedha na mipango.
Kuna video yake moja ilikuwa inatambaa sana.
Eh.
Kama mnakumbuka, nadhani ilikuwa ni 2020 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Mm.
Unajua wabunge kuelekea katika
Mm.
Katika uchaguzi.
uchaguzi wanapita sehemu tofauti tofauti kwenda kuomba kura.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini kuna watu wako special kwa ajili ya kukata vile vipande ambavyo wao wanavipenda.
Mhm.
Na kipande kimoja mwamba amekaa jukwani pale, kina mama mna maji.
Eh.
Kama unakumbuka hicho kitu Upuju.
Eh. Eh.
Kweli.
Na ukiangalia changamoto ya maji ni wamama ndio
Watu wakaondoka nayo ile ile.
Ile ile wakaizua.
inawapata.
Kina mama mna maji.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Na unajua mabadiliko hayo yamekuja miezi 5 imepita tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoeleza nia yake ya kuunda tume ya mipango alipokuwa akiwaapisha baadhi ya viongozi pale Ikulu Chamwino, Dodoma.
Eh. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Alitangaza nia ya kuunda tume.
Ni kweli, yani unajua, yani hii kubadilika na haya mambo yote yanayoendelea yanatuonyesha dhamira na nia ya Mheshimiwa Rais, yeye anataka kitu gani. Kwa hiyo Kila anachokitaka anakifanyia kazi ili tuweze kufikia.
Mm.
Isiwe tu ni story kama tulivyozoea kwamba siasa ni story, tunaambiwa maneno maneno tu mazuri unafurahishwa.
Mm.
Lakini anasema maneno lakini pia anafanya na vitendo.
Na vitendo.
Kwa hiyo tunategemea matokeo mazuri zaidi.
Mm. Sawa sawa, Leila.
Mm.
Tukitoka hapo tuachane na gazeti sasa la Mwananchi. Twende katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Eh. Mm.
Kuna habari hapa inasema kwamba watafiti wabaini uchafu hewa da umezidi viwango
Mm.
Juu.
Mm.
vya juu kabisa. Umeelewa eh?
Eh.
WHO inaonekana kwamba kuna kama tathmini fulani hivi wameweza
Eh.
Shirika la afya.
kutoa shirika la afya.
Na ukiangalia bado dunia sasa hivi bado tuko kwenye struggle ya kupambana na matatizo ya environment issues. Ndio maana unaona kuna hii COP26 ambayo mataifa tofauti tofauti walikaa kwa vikao vya kimataifa kuzungumzia hivi vitu.
Okay. Mm.
Na bado hata sisi hapa Tanzania tunaendelea.
Mm.
Kuna chuo kipo hapa cha Stockholm kama sikosei, cha Nairobi kimekuja hapa, wamefanya tafiti hapa Dar es Salaam, Tanzania kwamba hali, unajua hii mambo ya nini foleni yanachangia pia kuharibu hali ya hewa, viwanda vinachangia kuharibu hali ya hewa.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku
Na ndio maana ukitazama Leila, katika baadhi ya nchi zilizoendelea,
kuna uchafuzi sana.
ishu kama viwanda
Mm.
Mm.
ama ya kuweka hizi dustbin, kuna sehemu maalum kabisa bwana, ukanda fulani
Mm.
Mm.
ni ukanda wa viwanda.
Wa viwanda.
Wa viwanda.
Mm.
Mm.
Yaani huko sidhani kama kuna makazi ya watu.
Okay.
Mm.
Lakini changamoto ambayo tunayo, nafasi.
Mm.
Mm.
Kwanza kuna nafasi, hapo kuna issue ya kibiashara.
Okay.
Labda ukitoa kiwanda chako hapa ukikipeleka labda nje, ukikitoa nje,
Mm. Mm.
Mm.
unakuwa na changamoto ya kuwapata wateja. Lakini pia kingine, miundombinu yetu nayo sio rafiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotokea sasa, hii ni nyumba ya kuishi watu ya kawaida, lakini hapa kuna kiwanda.
Eh. Nafikiri kulikuwaga kuna baadhi ya kesi nyingi sana kule mkoani Mtwara kuhusiana, kulikuwa kuna viwanda ambavyo viko karibu na makazi ya watu, na kuna kipindi walisemaga hata kile cha Dangote vile vile kilikuwa kipo karibu na makazi ya watu.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Kuna ile issue ya air pollution ambayo mwisho wa
Ndio.
Eh.
siku inaweza ikaja ikawapelekea
So inapelekea yani
Inapelekea
kuathiri afya kwa baadhi ya nanili,
ukisema kama inakuwa kama ni
Mm.
hai.
kama, lakini hiyo sio kama, inapelekea moja kwa moja kwenda
Inasababisha
kuathiri afya ya nanili,
kuathiri afya za watu wanaoishi katika eneo lile.
vifo pia. Mm. Mm.
Lakini changamoto nyingine, hawa watu kodi yao shekhe ni kubwa, kwa sababu wawekezaji.
Hao wawekezaji.
Kwa sababu ngoja nikupe mfano mmoja.
Okay.
Mm.
Umeona kama issue ya mnara, minara inawekwa ile, inasemekana minara
Mm. Mm.
Ina sawa sawa.
inapunguza nguvu za kiume, sijui minara ina athari hii na hii na hii,
Ina athari ya.
Mionzi.
lakini minara hiyo mtu anaweka mnara wake pale kwa mwezi anakupa milioni 1.
Mionzi. Mm. Kwa kuna watu wanajali sana fedha kuliko afya zao.
Afya. Yeah.
Sawa sawa. Mkenge, habari hiyo wataipata zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari hapa katika gazeti la Nipashe ukurasa wa pili.
Eh. Eh. Eh.
Habari kimbembe na jasho kwa watu walioana.
Nini tena?
NHIF yabaini udanganyifu wa ndoa batili kupata matibabu. NHIF yabaini udanganyifu wa ndoa batili kupata matibabu.
Mm. Eh. Mm.
Leila wewe na mumeo, sio na mumeo, Leila wewe upo wewe kama wewe, si ndivyo?
Eh. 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 Mm. Eh.
Ukamtafuta ndugu yako tena kakaako, mkamtafuta shehe, bwana shehe, sisi tunaomba ndoa ili tupate bima hii ya afya.
Mm. Mm.
Lakini nikwambia kitu Puju, mimi nimeelewa, lakini ni
Mm.
Eh.
matatizo.
Mm.
Yaani shida ya vipengele vilivyowekwa kupata hizo bima ndiyo
Mm.
Mm.
inayopelekea vitu vyote. Kwa sababu Puju,
Mm.
Mm.
kuna benefit mnayopata mkiwa ndani ya ndoa kwenda kupata kadi ya bima.
Mm.
Na sasa hivi bima pia hata utoaji wake umebadilika.
Mm.
Mimi nakumbuka mwaka jana nilimlipia mwanangu Drogba
Eh.
Mm.
50,400 kitu kama hiko.
Mm.
Lakini sasa hivi wametoa hizo package, wameleta package nyingine.
Mm.
Maskini ya Mungu, mtu anataka apate tiba na hana uwezo. Kwa hiyo analifanya ambalo analiona kwake yeye
Mm.
Linafaa.
litamsaidia ama linafaa, kama unavyosema Befa, linafaa. Ndiko tunapofikia huku, lakini ilipaswa kuwa jamani, bima zetu zipo kwenye kategori hizi na hizi na hizi na hizi na hizi.
Eh.
Ukishaanza kuwabana bana sana watu, Mwisho wa siku ndio tunaibukia huku.
Mm.
Sasa nini kifanyike?
Sasa lakini hata kama ni mm.
No, yani nini kifanyike? Kinachopaswa kufanyika ni hizi bima.
Mm.
Mimi nafikiri kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa wahanga wa masuala ya bima, turudi kama tulivyokuwa zamani.
Mm. Mm.
Unaenda pale unalipia siku 90 ambao ni miezi mitatu.
Mm. Mm.
Unahesabu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, siku 5.
Mm. Mm.
Wiki ijayo tena zikishamika siku 90 unaenda pale unawapa risiti, wanakupa kadi yako, maisha
Mm.
Yanaendelea.
yanasonga.
Lakini yani kuna baadhi ya Watanzania hata sheria wawekewe vipi, lazima watatafuta njia za kuiba ama za yani ni kama tamaduni tumejijengea.
Subiri Leila. Hapana Leila, hii ni story inayochekesha. Lakini licha ya kuchekesha nyuma yake, yani ukifikiria kwenye nje ya 18 ina kitu.
Mm.
Kwa sababu yani kwa nini wewe ufikirie kwenda kuoana na kaka yako au na dada kimchongo?
Mm.
Kwa sababu katika jambo la kawaida watu hawezi kuoana.
Haiwezekani. Ni kweli.
Lakini unakuta kwa changamoto iliyoko, bwana nikwambia kitu dada, hatuwezi kupata hii.
Mm.
Tunafanyeje?
Mm.
Ndio bobishi inapopigwa sasa hapo.
Na alafu meneja wa mkoa aliweza kubainisha haya, aliweza kutokea akasema kwamba shehe amekiri, amesema kwamba mimi hawa nimewafungisha ndoa batili ili waweze kupata hiyo bima.
Eh. Kwamba kawafungisha ndoa.
Unaona sasa?
Tuachane na habari hiyo ya Nipashe Mwanga wa Jamii, utaipata hapo katika ukurasa wa pili. Hii tunaweka kando sasa. Tunakuja katika gazeti la Habari Leo. Hapa vichwa vya habari katika gazeti hili tunaona habari picha nasema Kitila arejeshwa uwaziri.
Mm.
Uwaziri ni baada ya Rais Samia kuunda wizara mpya. Tumeweza kuiona katika gazeti la Mwananchi.
Mm.
Habari imeweza kujirudia. Lakini vile vile hapa habari picha tunamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana alikuwa kule chini Malawi.
Umeona na Devi naye kapewa mkono
Na David kapewa mkono.
David, nimeona pale mkono umepita, ndugu yangu yuko mbele sana. Jana niliweza kumwambia kwamba ni katika picha ambazo katika historia ya maisha yako
Eh. Mm.
Basi
hutoisahau.
Mm.
ameiandika historia David.
Kabisa. Na nikamwambia ile picha inabidi uichukue
Eh. Eh.
Apige lamination.
ukatengenezea frame ile, afu unaweka pale
Eh.
ndani.
sebuleni. Sasa tuweze kuangazia kidogo, kuna habari mbili tatu ambazo labda zimejitokeza katika gazeti la Habari Leo.
Eh. Mm.
Kuna hii story Betha Kigoli. Naambiwa kwamba mwanafunzi ajinyonga akipinga kuhamishwa shule.
Kisa
Yaani alikuwa hataki kuhamishwa shule.
Huyo mwamba bwana alikuwa kusoma, alikuwa sio mchongo wake bwana.
alikuwa hataki kusoma.
Sio mchongo wake.
Kuhamisha shule tu.
Yaani inakuwaje
Hapo Mkenge naambiwa mwamba amejinyonga na tai.
Ah ah.
tai ya shuleni hizi tai?
Jamaa, huyo jamaa alikuwa amesoma form 1 na form 2
Inawezekana. Mm.
Okay.
Mm.
shule hiyo moja.
Okay.
Mm.
Wazazi wake wakataka kumhamisha shule. So wakataka kumhamisha kabisa shule.
Mm.
Mwamba hataki.
Akasome form 3 shule nyingine. Lakini aliwaambia jamani, yani kwa nini mimi nihame hapa?
Mm. Mm.
Sasa wazazi sisi tuna ile power.
Mm.
Wewe bwana wewe vipi wewe?
Kutamba tu.
Sawa.
Lakini sidhani kama inaweza kuwa sababu.
Mwamba kaenda hajachosha mashabiki wake.
Mwamba?
Mm.
Kaenda hajachosha mashabiki. Of course sio kitu kizuri cha kusherehesha.
Sio kitu kizuri.
Lakini ameenda na ameacha ujumbe kwenye nini
Mm.
Kwenye mfuko.
Kwenye mfuko.
suruali yake. Kwa sababu kwenye karatasi, kwa sababu watu walivyoenda wamemtoa pale juu.
Yaani kwenye karatasi au?
So unajua lazima wamsachi.
Eh.
Wa msachi.
Kasachiwa amekuta na ujumbe, jamani wewe na mimi nisiwe mnafiki. Mimi sijafurahia kuhamishwa shule.
Mm. Mm.
Hivi unadhani kinaingia akilini hicho kitu?
Betha, hujui shule aliyotoka alikuwa na kitu gani?
Ah, kiingia akilini kwa sababu nini? Nadhani nikwambie kitu. Sisi sasa hivi tunatakiwa tufike katika hatua kama wazazi ama walezi tu tunafuatilia sana watoto wetu, tunakaa nao kwa karibu,
Mimi sidhani kama inaingia akilini.
Na pia tuwe
kwa
Sahihi kabisa.
tunawasikiliza.
sababu na pia wazazi tuwe tunaangalia jinsi tunavyowatreat watoto. Unakuwa mkali kupita kiasi, una msongo wa mawazo.
Unakuwa unamharibu kisaikolojia mtoto.
Ujue hata mtoto mdogo wa miaka 2 3 anaweza kupata msongo wa mawazo, anaweza kupata stress.
Okay.
Kwa hiyo ile stress inaweza ikampelekea kufanya vitu vya ajabu, afu ukizingatia umri wake ni mdogo, hawezi kupambanua vitu right and wrong vizuri. Kwa hiyo mi naona walezi tuwe makini sana na watoto.
Mi nafikiri Mwamba inawezekana pale shuleni, shule ilikuwa mchanganyiko eh? Mwamba inaonekana alikuwa na jambo pale. Sasa nataka kunihamisha, yani kama hapa Kigoli tumtoe Salamanda tuje tumpeleke nanili. Tuachane na habari hiyo, lakini bado kabisa kabisa kwa tukio ile ambalo limeweza kutokea tunawapa pole kwa sababu ni msiba.
Tunawapa pole lakini wazazi wake kwa kumkosa mtoto wake. Ndio.
Lakini vile vile tuwape angalizo wale wote wanavaa tai. Maana tai kumbe inaua bwana.
Hatai silaha kaka.
Tai silaha eh?
Hatai silaha.
Mm.
Sawa sawa. Twende katika habari nyingine hapa tunaipata ukurasa wa 5 katika gazeti la Habari Leo.
Nasema kwamba Ndugai asisitiza nia ya kustaafu ubunge.
Mzee wetu huyo.
Yaani yuko serious Bwana Ndugai anasisitiza kabisa
Yaani yeye ndo anasisitiza.
Na katika majukwaa basi,
kwamba 2025 sigombei.
Sigombei na staafu.
na katika majukwaa tofauti tofauti ameshasema kwamba ikifika 2025 inatosha, kwa sababu alianza ubunge mwaka 2000.
Wanamkubali.
Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu kutokea 2000 mpaka leo 2023 mpaka kuelekea 2025. Of course amezungumza vitu vingi, lakini jambo kubwa ambalo amesema mimi nimependa ni vitu viwili.
Sawa sawa.
Kwanza amesema anapaswa kutafutwa mbunge au wao wanapaswa kumtafuta mbunge ambaye atakuja kufanya mazuri zaidi yake, mosi. Lakini pili, akawataka raia wake waache kuwatoa watoto wao vijana wadogo waje kufanya kazi za ndani katika sehemu tofauti tofauti nchini, na badala yake wanapaswa kuwapeleka shuleni, kwa sababu anasema ukimpeleka mtoto mdogo akafanya kazi za ndani, maskini ya Mungu, kuna haki zake nyingine kimsingi azijui. Kwa hiyo kinachotokea ni kama anakuwa mtumwa.
Anazikosa.
Lakini ukimpeleka shuleni anaweza kuja kufanya kitu kizuri zaidi ya kile ambacho labda alikuwa anatakiwa kifanye akiwa binti mdogo.
Mimi nafikiri kwamba habari ile kamili wapenzi watazamaji wa Manara TV wataipata kupitia gazeti la Gwiji la Habari Tanzania, Habari Leo, na ndipo hapa na sisi tunaliweka kando. Tunamaliza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Mbona kama hapo ulikuwa umepata mshtuko, nini ambacho
Kama mshtuko hivi.
Hapana,
kilikushtua hapo?
baada ya kuona hapa Simba yabeba jembe la ASEC.
Kuna shoti hivi imekupitia.
Mimosa. Asek Mimosa.
Simba yabeba jembe la ASEC.
Ehe. Ehe. Asek.
Unajua jana Simba ilianza rasmi kutambulisha wachezaji wapya na tulimuona winga kutoka ASEC Mimosas, ndo yule tunamuita
Okay.
Hiyo ni Aseki, yule katoka Rayon Sports.
Hapa wameandika Simba yabeba jembe la ASEC.
ASEC
Basi atakuwa labda huyo mchezaji mwingine.
Au hii itakuwa za ndani.
Inaweza ikawa kwa sababu Simba
za ndani
Yaani kwamba bado official.
jana wamsajili Onana ametoka Rayon Sports ya Rwanda, ambao jamaa tena ni Mkameruni huyo
Onana, Onana. Transport Rwanda.
Ndio.
Onana. Kama Simba ya sajili winga ya ASEC Mimosas,
ya Ivory Coast.
na nimeona katika habari picha jamaa na jezi ya Ivory Coast, huyu ni mchezaji mwingine.
Na okay.
Kwa hiyo katika kujiimarisha ndio labda kijana kasajiliwa Onana, ana leo labda anataka kusajiliwa huyo
Wanasema Kuna mwingine.
Na furaha kubwa kwa mashabiki ni kuona kwamba klabu ya Simba wameinasa saini ya Onana.
Ni kabisa kabisa.
Okay.
Yaani sio tu winga, yani ni kiberenge kwa tafsiri ya kwamba yani ni mchezaji mwenye spidi sana akiwa uwanjani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo furaha ni kwa mashabiki wa Simba.
Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Simba imefika muda hatutaki zile story. Kuna baadhi ya mashabiki, yani hatutaki zile story kwamba tumemleta kifaa akija hapa akitua pale
Tunataka
Na
Serengeti watu watananili.
tumuone kazi.
Okra, unakumbuka Okra alipokuja?
unadhani ni kwa nini?
Sio Okra, hata Moses Phiri ilikuwa ni hivyo hivyo.
Okra okay.
Na nimejaribu kupita baadhi ya mashabiki wanasema kwamba yani Simba sasa hivi inatakiwa isajili washambuliaji.
Okay. Sawa sawa.
Yaani
Wanasema Onana huyu hapa ndo jana ameweza kutua. Umeelewa? Lakini kuna habari nyingine hapa inasema kwamba kazi imeanza. Yanga ya nasa Kiberenge. Yale yale anaosema Betha.
yale yale ya kiberenge.
Kiberenge.
Speed mi.
Yaani wewe anakimbia tu.
Miongoni
Kiberenge yupi? Crispin Hauli au?
huyo naniliu Maxim pia.
Yatumia saa 5 kuipiga bao Simba, yampa miaka miwili. Haijulikani ni nani.
Maxim pia. Unajua hizo ni za ndani mkenge.
Hapo ndo panaponichekeshaga hapo. Yanga yatumia saa 5 kumsajili Kiberenge.
Simba
Ya nini? Yaipiga nini?
bao Simba.
Yaipiga bao Simba.
Bao.
Au Simba yamsainisha Onana, ya Yanga yashindwana naye.
Unajua ni kwa nini mkenge?
Haiko hata siku moja ambao umeona kama sasa hivi, umeona kama issue kama Fabrice Ngoma. Haiko hata siku moja Yanga aliwahi kutoka public kusema sisi tunamtaka Fabrice Ngoma.
Tunamtaka Fabrice Ngoma.
Na haiko hata siku moja Simba akatoka public wakisema tunamtaka Fabrice Ngoma. Lakini tazama, mimi sisemi kwa ubaya kwa sababu mwenyewe ni sehemu labda waandaji wa vitu. Mimi si mwandishi kama nilivyo tulivyo hapa. Tunatengeneza story ambazo baadaye viongozi wa Simba na Yanga wanakuja kulaumiwa pasipokuwa na sababu. Kwa sababu tazama, gazeti hili Simba imemalizana na Fabrice Ngoma. Gazeti lile Yanga amemalizana na Fabrice Ngoma. Alafu kinachotokea sasa, Mchezaji akienda upande fulani tunasema upande fulani ulishindwa. Lini uliwahi kutoka hadharani kusema tunamtaka?
Mimi nafikiri waandishi wa hizi habari wanajaribu kusherehesha ama yaani kuzifanya ziwe na uvumi mwingi, kwa sababu nimejaribu kupitia baadhi ya maandishi, wanasema kwamba ni za ndani, inasadikika kuwa huyo Max, huyo mchezaji ambaye anaongelewa hapo ni winga, anagombaniwa na klabu ya Simba, alikuwa anamvizia, lakini klabu ya Yanga wao wenyewe kitambo pia walikuwa wanampigia hesabu winga huyo Max kutoka DR Congo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mkenge, hebu tuzungumzie lile tukio la jana ambao Mheshimiwa Rais alikuwepo kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Malawi.
Malawi.
Tunaona klabu ya Yanga imeweza kugewa mwaliko katika siku ya leo ambao kuna jambo kidogo kule la kinchi linafanyika kule, na ndio maana kukawa kuna mwaliko wa Yanga kwa ajili ya mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki
Unaizungumziaje tukio la Yanga kuweza kualikwa Malawi?
Kwangu mimi kama Mtanzania, kwangu mimi ni kitu kizuri na ni kitu ambacho ni pia ni cha kujisifu kuona timu kutoka katika taifa langu imepata mwaliko kwenda katika taifa lingine.
Sawa sawa.
Hiyo mosi. Lakini Upuju, tukiongea ukweli, Yanga imetumika katika sehemu tofauti tofauti katika baadhi ya nchi, labda kama katika ishu za uhuru, lakini pia katika ishu za labda kwenda kutuliza ghasia, unajua kuna ule ushawishi.
Okay.
Kwa hiyo na sasa hivi tunajua ndo Yanga ndo timu sasa hivi ni ya moto katika nchi.
Mkenge, una dakika moja hapo na kigoli kama sekunde kadhaa tuweze kuchangia kitu hichi. Yanga jinsi walivyopata mwaliko kule na kikosi ambacho kilichoenda kule Malawi, unahisi walishindwa kukataa na labda ule mwaliko kilihitaji kikosi kile kwa haraka?
Kuna vitu viwili. Yaani hapo A na B
na B
Sawa.
yote ni majibu.
yote ni majibu.
Mm.
Sahihi.
Shehe, mwaliko umekuja short notes.
Sawa sawa.
Hiyo mosi.
Sawa.
Namba kubwa ya wachezaji wapo katika mapumziko.
Mapumziko.
Mapumziko, wengine wako
Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
nyumbani.
Sawa sawa.
Huwezi kukataa mwaliko wa rais kwa sababu hapo kuna issue nyingi ndani yake. Kuna issue ya mahusiano. Yaani kuna siku labda engineer anaweza kwenda anataka kwenda kuwekeza Malawi, ama Halibu anataka kwenda kuwekeza Malawi, labda engineer anataka kikao cha rais wa Malawi. Unapata wapi nafasi? Lakini mkishaenda hivi bwana, mimi ndo Hersi Said, mimi ndo president wa Yanga, nakusikia na kuona. Mnaanza hivyo vitu.
Okay.
Sio, umeelewa?
Okay.
Bwana, sisi bwana wachezaji wetu bwana wapo wameenda likizo bwana, kwa tafuteni timu nyingine boss.
Hiyo haiwezekaniki.
Haiwezekani.
Na sio tu hivyo Mkenge.
Kwa hiyo mna kinachofanyika, mnafanya kinachowezekana.
Inawezekana.
Okay.
Sisi tuna timu B.
Okay.
Tutachukua timu yetu B, namba kubwa ya timu B, na tutawachukua baadhi ya wachezaji ambao wako timu A kwenda nao. Kwenye pia tumeona Clement Mzize, tumeona Jeshi Malisa
Sema
Johnny Sinkane.
Mutambala, tumeona Sinkane, tumeona Meta Chamnata. Kwa hiyo angalau kuna picha fulani ya Yanga unaiona, kuna watu kiona. Sawa, Mayele utamuona, utaona wengine.
Lakini na ni wakati mzuri pia kikosi cha timu B kuchukua mafunzo. Yaani inatakiwa
Ya.
Okay.
Na
watoke, sio tu wakae
Okay.
kingine ndio hiyo
kambini.
Okay.
tunasema you have to show.
Yes.
Yes.
Kwa sababu
Sawa sawa, mimi nafikiri kwamba tukio zima leo litakuja kuonekana.
Wamepata nafasi.
Kuna baadhi ya television hapa watakuja wataonyesha mchezo huo kwa ajili maalum kabisa kwa siku ya leo.
Jangwani.
Lakini vile vile tumesikia kuna baadhi ya mapro wameenda kule kama majaribio ya wachezaji wawili.
ya wachezaji wawili wapo, kuna Sharif na Mose.
Kwa hiyo leo tunaweza tukawatazama hao tuweze kuangalia labda viwango vyao viko vipi.
Waganda wale.
Dakika moja imebaki kwa sisi kuweza kumaliza, kila mtu kuweza kutoa comment. Tukianza na Kigoli hapa. Uzi wa Yanga jana umeweza kutoka. Neno moja tu, unaonaje? Neno moja tu.
Uzi wa kawaida.
Wa kawaida.
Wa kawaida.
Tunatoka hapo. Tunakuja kwa Sudani wa kudownload.
Eh.
Uzi wa Yanga jana umetoka, unaonaje? Comment yako moja.
Mzuri. Unajua hiyo comment
Uzi wa Yanga nimeuona katika macho.
Sawa.
Nataka niuone katika texture.
texture.
Naam.
Kwa hiyo kwa sasa hivi swali hili mimi kuniuliza kesho nitakuwa na majibu, kwa sababu naamini kwa 90% kama sio 100 ile jezi leo mimi nitakutana. Leo hii nitakutana.
Kwa maoni yako kuhusu uzi wa Yanga.
Kwa uzi wa Yanga. Kwangu mimi uzi wa Yanga nimeona ni mzuri. Na katika uzi uko tofauti tofauti. Kuna wa kijani, kuna wa njano, kuna ule dark blue.
Dark blue.
Lakini naona dark blue kidogo umeweza kupata comment nyingi sana kwamba ni uzi mzuri sana. Kwa Mredi, sekunde 3, una cha kusema?
Eh.
Cha kumaliza kabisa.
Yes.
Wadhamini.
Una cha nini cha kuzungumza? Hauna? Sawa. Basi sisi tuweze kuwashukuru sana, tuliweza kukutana asubuhi ya mapema kabisa, lakini bila kusahau, kabla hatujamaliza, kuna watu ambao waliweza kutufikisha sisi hapa, ni wadhamini wetu. Mkunga, tuna watu wawili, tuna GSM na K4 Security.
Yeah. GSM ni tunasema kama ni engineer timu.
Sawa sawa.
Engineer timu haitwi mtu mjinga mjinga.
Mtu ana distribute yani.
GSM ndio engineer timu. Kwenye masuala ya furniture, kwenye masuala ya mavazi, dai unamuona shungi lake hapa. Unajua kuna shungi afu kuna kishungi. Huu ni ushungi.
Amepata GSM humo hapo.
Shungi vile wanavaa kina Biti Mkopiti, sijui kina bibi nani. Iko hapa GSM chini, floor ya kwanza na ya pili. Masuala deco iko floor ya tatu.
Sawa sawa.
Lakini kuna wenyewe katika masuala ya ulinzi ni K4 Security ambao wanalinda vitu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Wanalinda mali za watu, wanalinda watu katika ma-event tofauti tofauti, masherehe, katika masheli, wana ambulance kwa ajili ya wagonjwa, wana kila kitu kinachohusika na masuala ya
Masherehe au maharusi nini watoto wanakuja. Sawa sawa. Sawa sawa, hayo ndio ambayo ameweza kumaliza hivyo Mkunga kuhusiana na sehemu ya wadhamini. Tuna GSM pamoja na K4 Security, lakini bila kusahau GSM unapata hapa katika jengo la Salamanda, floor ya 3, ya pili, na ya kwanza, na K4 Security ofisi zao ziko Mikocheni. Mimi naitwa Ali Upuju, nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi katika meza ya magazeti asubuhi ya leo. Ni Julai 6. Tuweze kumshukuru Betha Kigoli, umeweza kuamka asubuhi na mapema. Mpe hai sana shemeji. Leila Marriage, nakushukuru sana kwa uwepo wako, bila kumsahau Mkunga ambaye alivaa kanzu siku ya Alhamis. Kesho sijui atavaa nini.